Mheshimiwa Profesa Mbarawa moja ya sehemu ametamka kuwa mlango wa ndege ulifunguliwa na wahudumu kwa kusaidiana na mtu ambaye alikuwa ni msafiri. Na kuna baadhi ya watu mmekuwa kama mnaipinga pinga hivyo ripoti. Labda nitoe ufafanuzi kwamba taarifa za baada ya uchunguzi huwa hazipaswi kubezwa kwa sababu ni baada ya uchunguzi. Mtakumbuka kwamba sisi tulitoa ripoti awali kwamba majeruhi walikuwa 26, nafikiri mnakumbuka vizuri. Lakini baada ya uchunguzi kukamilika vizuri tukabaini kwamba walikuwa 24 na wawili walikuwa ni majeruhi ambao hawakuwa wasafiri. Nadhani mnaelewa vizuri hapo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ripoti iliyotolewa na Profesa Mbarawa ni ripoti sahihi kabisa, kwa sababu kuu moja, kwamba sisi tuliokuwa nje tuliona juhudi na jitihada zilizofanywa na wavuvi na watu wengine wengi wakiwa karibu na milango na wameizunguka ndege. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Lakini na wenzetu wakiwa ndani na wao ripoti inaonyesha kwamba walikuwa pia na wao wanafanya jitihada vile vile ya kufungua mlango ili watu waweze kutoka. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kama mlango ulifunguliwa kwa jitihada za aliye nje na jitihada za aliye ndani, maana yake ni kwamba zote hizo tuchukulie kwamba zilikuwa ni jitihada za kuwaokoa wenzetu. Sasa kilichopo ni kwamba baada ya watu kutoka ndani ya ndege, swali je, walifikaje nchi kavu? Walijitembelea wenyewe juu ya maji au walifikishwa kwa vyombo? Je, vyombo hivyo vilimilikiwa na Precision Air au vilimilikiwa na nani? Ndio maana wanakuja watu wanaoitwa wavuvi kwenye mitumbwi, kina Bwana Majaliwa wanatajwa. Kwa nini hakutajwa mtu ambaye yuko mkoa mwingine? Wanatajwa hao kwa sababu walikuwa around the premise, walikuwa pale kwenye ile eneo ambalo limefanyika haya matukio yote. Na ripoti, ndugu zangu, kwa ufafanuzi mwingine, ipo ripoti ya siku 14, ipo ripoti karibia miezi mitatu, na kutakuwa kuna ripoti ya mwaka mzima. Kutakuwa kuna ripoti itakayotolewa baada ya mwaka. Ripoti hizi zote wenzetu wameshachukua vifaa vinavyohitajika. Wamechukua ile black box, wataangalia ma voice recorder, wataangalia vitu gani kwa utaalamu. Ndio watakuja na majawabu kwamba rubani aliambiwa, rubani hakuambiwa, rubani alitaka kufanya nini, mawasiliano yalikuwaje. Hiyo itakuja kwenye detailed report ambayo mwisho wa siku tutaipata ili tuweze kwa pamoja kuifanyia kazi. Kwa nimeona nitoe ufafanuzi jambo la kwanza kwamba ripoti iliyotolewa na Mheshimiwa Profesa Mbarawa ni ripoti sahihi. Lakini pia wale wavuvi wote na jitihada zilizokuwepo, wavuvi na wananchi kwa ujumla, hazitabezwa katika mkoa wa Kagera. Tunaendelea kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Na ndiyo maana hata Mheshimiwa Rais akaona ni muhimu kumchukua kijana huyo mmoja ili angalau basi aweze kuingia katika historia kwamba ni kwa sababu ya kujituma kwao haikuwezekana kuwachukua kwa wingi wao, akachukua huyu mmoja kama ishara kwamba tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Na ndio maana hata mwenzangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bukoba amezungumzia kwamba asante haiwezi kwenda kila pahala, na mkuu wa mkoa ameandika barua kwa wahusika wote kuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo walifanya. Na ndio maana pia hata Mheshimiwa Rais alitoa si chini ya milioni 10 kwa lile kundi la wavuvi waliokuwa kwenye eneo lile la Nyamkazi, ili kuhakikisha kama ishara ya asante tu kwamba mmefanya kazi kubwa na mmefanya kazi nzuri.